Saba. Tukakubaliana, akaenda ofisini kwake akaniambia hapana, ni 2,800,000. Sasa ilikuwa ni Ijumaa. Nikamwambia sawa, wewe njoo kesho Jumamosi saa 6 nitakulipa hela yako. Sasa nikasema na milioni 2 kweli? Nikasema ile laki 20,000 ni milioni 2. Nikachukua simu nikampigia ndugu yangu. Nikamwambia naomba nisaidie milioni 1.5. Akaniuliza nini, nikamwambia na kiwanja nanunua. Akaniambia una akili kweli, una kichaa? Nikamwambia sina hata malaria, hata sasa hivi unipima na akili timamu. Akaniambia hapana, siwezi nikakupa milioni 1.5 ulipie kiwanja. Mwambia kuongezea hatua mbili nikupe milioni 3. Nikamwambia ngoja nimpigie. Nikampigia yule mtu akaniambia hapana, hivyo tumeshavikata ni milioni 2,800,000. Saa ile ile akaniambia njoo chukua ile hiyo hela sasa ya kiwanja ulipe, wachana na kudaiwa. Na mimi nikamwambia mimi sina nafasi ya kuja kuchukua hela. Na nafasi ya kufanya kazi ili nikupe hela yako. Ngoja nikupe namba ya akaunti warushie kwenye akaunti yao. Cha kushangaza mtumishi, ile saa 6 haijafika Jumamosi, 2,800,000 zikaingia kwenye akaunti yao. Wakaja kunikabidhi ardhi yangu. Na sasa hivi na ile hela niliyokopa nimeshailipa. Sidaiwi hata kidogo. Sasa hivi kiwanja ni changu na ninakimiliki mimi.
Wangapi wana maamuzi magumu? Niliwahi kuambia muwe na maamuzi magumu. Yeye alikuwa na 20,000 akaifanya milioni 2. Siliwaambia wakati mwingine ukiwa hivyo mtu atakuona taira, lakini kumbe unajua unachokifanya. Fuata maagizo ya kinabii utafanikiwa. Unawaambia nini wanaokutazama na wanaokusikiliza?
Nawaambia madhabahu ni moto, watii neno la Mungu kwa sababu neno la Mungu ni moto ulao.
Sifa na utukufu ni kwa nani?
Kwa Bwana Yesu.
Pigie Yesu.
Amekuja anafanya huduma. Naomba nikuletee vitu ambavyo utakavyoweza kutumia, Vifaa vya kiroho.
Vifaa vya kiroho. Sawa.
Basi akaniletea, akanifikishia nyumbani, akanitumia kwenye gari. Nilivyochukua vile vifaa, nikafanya kitendo cha imani, nikaoga na kutumia kunywa yale maji. Mara kidogo nikajisikia jasho, alafu mara kidogo nikajisikia nguvu, nikaweza kunyanyuka na kuketi. Alafu nikamwambia mdogo wangu natamani nitoke nje. Nilivyotoka nje Nilikuwa siwezi kukaa, naketishwa nalishwa chakula.
Ulikuwa huwezi kukaa? Wapi? Moshi?
Moshi Kilimanjaro.
Walikwambia hospitali una ugonjwa gani?
Hospitalini walikuwa nikienda kupima wananiambia kwamba wewe una kifua kikuu, una asima.
Kifua kikuu. Sasa kifua kikuu ndio kinasababisha usiweze kukaa au kutembea.
Yaani kwa kweli sikuelewa mpaka hadi ndugu zangu walinichangia, walinipeleka Himo, walinipeleka Kibong'oto, lakini niliambiwa kifua kikuu sina. Mpaka hadi dadangu akaniambia sasa mimi nitakapokuletea hiyo huduma uweze kutumia.
Sawa. Alikuletea nini na nini?
Aliniletea chumvi na maji.
Chumvi na maji.
Ndio.
Aha.
Nilivyooga ile chumvi na maji, nikaanza kusikia vitu vinatembea huku kama mtu ananipondaponda huku kifuani na miguu. Basi na nilikuwa siwezi kujisaidia kwenda uani, nilikuwa najisaidia kwenye kindoo, nafanya kunyanyuliwa niketishwa kwenye kindoo, ila haja zote ziende uani. Na wakati wa kujisaidia na kufanya huu mkono wangu ili niweze kujitaaza, nilikuwa siwezi kabisa, na huu mguu unatetemeka na mkono unatetemeka, unakuwa mfupi. Basi nilivyokuja nikamwambia dadangu kwamba mimi natamani nifike kwenye huduma mahali ilipo. Dadangu akaniambia sasa utafanyaje? Nikamwambia nitafanya juu chini hata nipate nauli tu, kwa sababu Mungu anaweza. Basi Mwenyezi Mungu akasaidia, akaja mteja hapo nyumbani akaniambia nahitaji mahindi. Na Mungu alinibariki, nilivuna mahindi gunia 3.5. Nikauza moja nikapata nauli ya kuja mpaka hapa. Nilipofika hapa bado nilikuwa siwezi yani kwenda uani, nilikuwa natumia ndoo, nilifikia kwa dadangu. Nikaanza kutumia ndoo, kutumia ndoo. Jana nikaambiwa niende hospitalini nikachukue majibu. Nilipofika hospitalini nikaambiwa kifua kikuu sina. Basi
Taarifa zimebadilika. Pigie Yesu makofi mazuri.
Na sasa hivi nilienda kwa dadangu nikamwambia naomba maji ya kunywa. Akaniambia hamna shida, ngoja nikupe maji ya kunywa. Nikamwambia naitamani niende kujisaidia. Nikaenda mwenyewe nikaweza kuchuchumaa. Natamani Mungu ni mwema, naomba watu wawe na imani hiyo. Wasiogope. Atakaposimama Mungu.
Shindia. Na ndio maana natembea hivi, nilikuwa siwezi.
Ulikuwa huwezi.
Kushikiliwa mikono miwili, alafu ninatembea nikihema sana.
Una muda gani ukiwa umekaa chini huwezi kufanya lolote?
Nina muda wa miaka 3.
Miaka 3 ukiwa chini.
Ndio.
Pigie Yesu makofi mazuri. Unawaambia nini wanaokutazama na wanaokusikiliza?
Kwa kweli nawaambia kwamba wamwamini Mungu kwa sababu Mungu anaweza.
Mungu anaweza.
Na wamwombee mtumishi aendelee kuleta huduma hii ili waokoe wale ambao hawajiwezi.
Yaongeze tena makofi yako. Sifa na utukufu ni kwa nani?
Kwa Bwana Yesu.
Pigie Yesu makofi yako. Mungu.